Ana madili mengi sana amekuzidi, na sasa hivi mtoto wake tu ambaye hata bado hajatoka 40 amepata ubalozi, anasema kwamba wewe watoto zako wako tayari kwenda kupewa pale Pampers ya kuweza kujistiri.
Anakupe msaada.
Nendeni kamuulize hivi, ana uhakika mtoto wa kwake? Yaani ile umuulize ana uhakika mtoto wa kwake?
Neno zito hilo DC.
Manake siri ya mtoto kama wa kwake anaijua mama.
Hilo neno zito sana.
Na tunajua mkewe alikuwa South Africa miezi kadhaa. Tumepambana kumkatia tiketi arudi hapa. Sasa anajitapa mtoto wake. Ana uhakika mtoto wa kwake? Au tuseme vitu hapa mimi nije
Hajaikishia pua ile.
She, binadamu unasema pua. Nilipie DNA. Unataka umdhalilishe mtu nilipie DNA?
Kwa uko tayari kulipia DC?
Nao tayari kulipia DNA. Na ikisoma ya kwake na mimi nipige mawe mpaka nife.
Inaonyesha kuna siri fulani ambayo DC unaifahamu hapo.
She, mimi najua mkewe alikuwa South Africa. Na najua South Africa alikuwa anakaa kwa nani. Nisiongee mengi, ni karibu ndoa ya mtu. Lakini nimwambie tu. Yaani wewe, mimi naweza wewe, mbona nimefanya naye mweusi? Utafanya mimi ndugu yangu? Nimefanya kila kitu kichwa cha uviringo. Utasema ndugu yangu? Kwa hiyo naweza kusema huyu mwanangu kichwa nimefanya pua.
Sio akatoa mimba huyo.
Twende kwenye DNA. Asitukane mamba. Tunamstiri. Zaidi ya watoto watatu sio wa kwake. Zaidi ya watoto watatu.
Eh bwana eh. DC.
Zaidi ya watoto watatu.
DC wangapi?
Asitake niongee vitu niharibu maisha yake.
Za ndani. Mazito.
Nimemwacha amefuraha, amekubali, wanasema kitanda kizaa alamu, nasimamia hapo kwenye msemo huo.
DC huoni kama ni kisasi kwa sababu alitishia kudhalilisha, kuharibu ndoa yako kipindi kile umeenda nje?
Kitanda kizaa alamu. Sio kisasi, hapana. Nasemaje? Nasemaje? Nimpigie mtu wa pale watu wanafanya DNA. Na mimi nalipia kila kitu.
DC anapiga jamani. Anaulizia gharama.
Anaulizaga.
Nilipie kila kitu afu waende. Nilipie kila kitu. Sio gharama. Mmoja ametoka kuniambia hapa, nilikuwa nasoma, anasema hivi, unaanza kusema hivi hivi, basi nitongoze, utamtongoza vipi mtu? Hivyo wewe na mtoto wako utasikiza hiyo nyimbo? Ifike wakati BASATA waanze kuhakiki mashairi. Ndio watu wanasema tutaingilia kazi, waanze kuhakiki mashairi. Waanze kuhakiki mashairi. Kuna muda unafika mpaka unaona huyu msanii anaachwa na nini, ana ukubwa gani, alafu anawadanganya watu yeye ni mkubwa. Mkubwa kwenye kitu gani? Yaani mkubwa kwenye kukopa. Msanii mkubwa tuonyeshe consistency yake katika kuimba. Aeke back to back na Harmonize kama ataweza. Nyimbo zake zote anazo Mwambino anaonyesha mkubwa ameshikiana na watu, nyimbo za watu, matusi tupo. Aweke back to back nyimbo zenye ujumbe kama anaweza kukutana na Harmonize hata chembe. She Nyamwika ni Nyamwika, mwacheni kama alivyo. Nyamwika ni Nyamwika. Nyamwika ni Nyamwika. Lidubwasha limeshashindikana lile. Kutoka kusini ameshashindikana, ni msanii kubwa. Kikubwa tukubali tumwache. Ni kikubwa tumwache afanye yake. Muziki sasa hivi umeshamshinda. Aendelee kutengeneza kiki, aendie mtaani, anunue kofia za 3,000, aje atusumbue, adanganye uongo, aseme nizuia bilioni 4. Hiyo hayo ndio maisha yake ya kuigiza. Mimi nashangaa Bongo Movie, Steve Nyerere, nani washindwa kumchukue huyo aimuingize kwenye Bongo Movie. Anafaa kuigiza. Lakini kwenye muziki, swala la muziki limeshampita na wakati. Hajulikani Mburahati yupo, Mwananyamala yupo, hajulikani yuko wapi. Acheni kumdhalilisha Harmonize. Numbers, kaangalie numbers. Acheni kuiba. Apple Music hawaibi. Twende tukabato Apple Music. Yeye anaangalia YouTube huko. Hata mimi YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza. YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza, imeingia hadi kwenye trending. Twende Apple Music pale tuonyeshe. Aeke, tuweke single wageni, atoe single yake aeke moja.
Sawa DC, hapo Music Spotify ni kweli namba zidanganyi, Harmonize na namba nzuri sana, lakini wamesema wamefanya mkusanyiko wa singles zake hazina hadhi ya album kwa sababu nyingi zilishatoka tayari.
Sawa, na wao wafanye, sisi ndio mashabiki wake, tunataka kile chakula cha Nyamwika ndio tunakitaka. Na wao si wafanye za kwao. Sisi ndio tunataka nyimbo zake tuwe nazo pamoja, tunazisikiliza. Sisi ndio tunazitaka hivyo. Yeye afanye za kwake. Yeye kila siku anadenda nyimbo ya mtu, akiona nzuri anaamua kufanya naye collab. Nyimbo ya mtu ikiwa nzuri anafanya naye collab. Na nyimbo nzuri kwa juzi Rayvanny kakataa. Kijana wake enda kampiga. Na Harmonize na Rayvanny ameshaelewa kuwa hawa wanataka kunitumia.
Hapo hapo DC. Vanny Boy Chui tumeona ameenda kuchukua tuzo yake pale Konde Gang, lakini ule muunganiko ule baina ya watu
Hamna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Hakuna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Ukisema muunganiko unakosea.
sasa, watu wanasema kwamba wamejiungana.
Rayvanny, nisikilize niongee, hakuna mtu aliungana, ni upendo. Sawa sawa, kama wewe ukija pale unamwambia ana nini huyu, alishaanza kupotea mapema.
Walishindwa kumpoteza ndio maana wameungana.
Alishapotea mapema. Ana nyimbo gani? Nyimbo zote za watu. Alishapotea mapema, anatumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi ukienda kufanya naye collab, anafanya collab na yeye. Billnass ameweza kufanya vizuri, kamng'ang'ania tufanye nyimbo yako collab. Jamani, kufanya naye, yani wewe ukiona mtu ana nyimbo nzuri unakimbia kufanya naye collab. Hebu jiheshimu, tengeneza nyimbo yako. Watu
Lakini jina lako amekiri ile idea ilikuwa ni ya Diamond.
nenda za kusauli na simuoga jina lako tunaye mtu yule. Jina lako anaogopa, sio anajua sasa atanyimwa 3,500. Lakini ukweli jina lako anaandika kuliko mtu yoyote. Harmonize Nyamwika ndio king of writing.
Hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwacheni afanye mziki wake Nyamwika. Nyamwika ameshakubalika sasa hivi. Yeye mwache aendelee kutengeneza kitu.
Ready bro. Naam, DC.
Utafananisha vipi na mtu ambaye mnakaa unaimba vitu vise ile single again ina ujumbe, side nigga ina ujumbe. Haya, niambie ndugu, kuna mtu mmoja ametoka kuniambia hapa, nilikuwa nasoma, anasema hivi, unaanza kusema hivi hivi, basi ntongoze, utamtongoza vipi mtu? Hivyo wewe na mtoto wako utasikiza hiyo nyimbo? Ifike wakati BASATA waanze kuhakiki mashairi. Ndio watu wanasema tutaingilia kazi, waanze kuhakiki mashairi. Waanze kuhakiki mashairi. Kuna muda unafika mpaka unaona huyu msanii anaachwa na nini, ana ukubwa gani, alafu anawadanganya watu yeye ni mkubwa. Mkubwa kwenye kitu gani? Yaani mkubwa kwenye kukopa. Msanii mkubwa tuonyeshe consistency yako katika kuimba. Aeke back to back na Harmonize kama ataweza. Nyimbo zake zote anazo Mwambino anajionyesha mkubwa, ameshikiana na watu, nyimbo za watu, matusi tupo. Aweke back to back nyimbo zenye ujumbe kama anaweza kukutana na Harmonize hata chembe. She Nyamwika ni Nyamwika, mwacheni kama alivyo. Nyamwika ni Nyamwika. Nyamwika ni Nyamwika. Lidubwasha limeshashindikana lile. Kutoka kusini ameshashindikana, ni msanii kubwa. Kikubwa tukubali tumuache. Ni kikubwa tumwache afanye yake. Mziki sasa hivi umeshamshinda. Aendelee kutengeneza kiki, aendie mtaani, anunue kofia za 3,000, aje atusumbue, adanganye uongo, aseme nizuia bilioni 4. Hiyo hayo ndio maisha yake ya kuigiza. Mimi nashangaa Bongo Movie, Steve Nyerere, nani washindwa kuwamchukue huyo aimuingize kwenye Bongo Movie. Anafaa kuigiza. Lakini kwenye mziki, swala la mziki limeshampita na wakati. Hajulikani Mburahati yupo, Mwananyamala yupo, hajulikani yuko wapi. Acheni kumdhalilisha Harmonize. Numbers, kaangalieni numbers. Acheni kuiba. Apple Music hawaibi. Twende tukabato Apple Music. Yeye anaangalia YouTube huko. Hata mimi YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza. YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza, imeingia hadi kwenye trending. Twende Apple Music pale tuonyeshe. Aeke, tuweke single wageni, atoe single yake aeke moja.
Sawa DC, Apple Music, Spotify ni kweli namba zidanganyi, Harmonize na namba nzuri sana, lakini wamesema wamefanya mkusanyiko wa singles zake hazina hadhi ya album kwa sababu nyingi zilishatoka tayari.
Sawa, na wao wafanye, sisi ndio mashabiki wake, tunataka kile chakula cha Nyamwika ndio tunakitaka. Na wao si wafanye za kwao. Sisi ndio tunataka nyimbo zake tuwe nazo pamoja, tunazisikiliza. Sisi ndio tunazitaka hivyo. Yeye afanye za kwake. Yeye kila siku anadenda nyimbo ya mtu akiona nzuri anaamua kufanya naye collab. Nyimbo ya mtu ikiwa nzuri anafanya naye collab. Na nyimbo nzuri kwa juzi Rayvanny kakataa. Kijana wake enda kampiga. Na Harmonize na Rayvanny ameshaelewa kuwa hawa wanataka kunitumia.
Hapo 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 DC, Vanny Boy Chui tumeona ameenda kuchukua tuzo yake pale Konde Gang, lakini ule muunganiko ule baina ya watu.
Hamna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua.